Mwanzo kabisa zilipoanza hizi haraka za kuwaradi mashia na kuwatukana nani, nilisema lengo la genge la Muharramu Mziwanda ni kufanya nini? Ni kuwatakasa mawahabi. Alisema kwamba mashia ndo wenye matatizo, mawahabi hawana nini? Hawana neno. Maana yake watu msishirikiane na mashia, mshirikiane na nini? Mshirikiane na mawahabi. Akasema mawahabi hawana neno. Sasa hivi je, ni kweli kwamba mashia ni waovu kuliko mawahabi? Yaani mawahabi hawana neno, wao ni wako safi? Na toba ndo lengo lao, na ushahidi wa hilo ni kongamano la jana lilofanywa, genge la jana lilikuwa naweza kusema ni uzinduzi rasmi wa ushirikiano baina ya matwaika Ahlusunna na mawahabi, na hatari yake wallahi ni kubwa. Siku zote nasema sisi na Shia tunakutana katika msingi mkubwa sana, msingi wa tauhidullah, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, atanzih ndio msingi mkubwa ambao kwamba tunapatana na nini? Na mashia. Na ugomvi wetu mkubwa sisi na mawahabi wallahi haupo kwenye maulidi wala kwenye khitma wala kwenye talqini wala kwenye nyinyi. Haya ni mambo madogo, upo kwenye tauhidi. Ibn Taymiyyah ambao kwamba kama alivyosema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Ad-Durarul Kamina fi Ayani al-Mi'ati Thamina, baadhi ya ulama wamesema ni mnafiki huyu bwana. Huyu bwana alikuwa na tauhidi mbovu sana. Katika tauhidi zake anasema katika kitabu chake Bayanu Talbisi al-Jahmiya au Ar-Raddu ala Asasi Taqdis, anasemaje? Wal mawsufu bihadhihi sifati la yakunu illa jisman fallahu ta'ala jismun. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah, yapingeni na tushatoa ushahidi tayari kwamba Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu chake hiki kwamba Mwenyezi Mungu ni jismu, Mwenyezi Mungu ni mwili. Sasa itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa inasemaje kuhusu mwenye kusema kwa Mwenyezi Mungu ni jismu? Itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa wanasema almujassimu kafirun ghairu arifin billah, mtu mwenye kusema Mwenyezi Mungu ni mwili huyo ni kafiri, hamtambui Mwenyezi Mungu. Katika kitabu Bayanu Talbisi al-Jahmiya mujallad wa pili, Ibn Taymiyyah akathibitisha tauhidi mbovu kabisa, akasema kama fil hadithi sahihi al-marfu'i an Qatadata an Ikrima an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'aytu rabbi fi surati amrad lahu wafra za'ad qatit. Subhanallah, angalia tauhidi ovu kabisa. Ibn Taymiyyah anasema ati kama ilivyothubutu katika hadithi sahihi, yani hadithi hii kwake na akili zake mbovu asema ni sahihi, kwamba ati Mtume alisema kwa itikadi ya huyu mzee Ibn Taymiyyah ati kwamba raaitu rabbi, nimemuona Mola wangu fi surati amrad, kwanza sura kisha amrad, katika sura ya kijana kitoto kizuri kizuri hivi, lahu wafra, ana nywele, jaad qatit, tena nywele zake ni vinywele ambavyo kwamba vimejikunja kunja hivi, tunasema vinywele koto. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukanwa kiasi hiki, anashushwa daraja ya Mwenyezi Mungu kiasi hiki kwamba Mwenyezi Mungu yani ako katika sura ya kijana kitoto kimekaa juu ya arshi, si kina vinywele vikoto si nini, na huku Mwenyezi Mungu asema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Msingi mkubwa wa tauhidi unavunjwa, alafu nyinyi mmenyamaza tu kwamba mawahabi hawana neno. Hawa mtu atukane masahaba, apinge maulidi, afanye nini? Mimi huyu yani haniudhi kama huyu anayemtukana Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio msingi wa kwanza. Tauhidi yako ikiwa mbovu, uwapende masahaba, uwapende ahlul baiti, uwapende wote. Kama tauhidi yako kwa Mwenyezi Mungu ni mbovu, zote ni habaa manthura, hakuna kitu, zote ushazinajisi. Sasa mwataka kuwachezea watu, mwataka kuwatia watu mchanga wa macho, kuanza kuwatakasa mawahabi. Mwanza kusema kwamba watu wa senti na Shia, si ndio? Mulisema hivyo mwanzo. Sasa nyinyi katika hilo kongamano, nauliza nyinyi mliohudhuria katika hilo genge la kongamano mlolita, ni genge toba, sio kongamano, hilo genge mloliunda jana, hivi nyewe mlohudhuria mashekhe nyinyi, nauliza mlipewa mawe? Si mwasema kwamba kupewa senti haifai? Sasa nyinyi mlipewa mawe? Tujibuni sasa. Kama si senti nini?